Habari, nikukaribishe utazame makala fupi inayoangazia zoezi la mtihani wa usajili na leseni uliofanyika katika mikoa minne, yaani makao makuu ya nchi jijini Dodoma, jijini Mbeya, jijini Dar es Salaam na jijini Mwanza. Mara hii kulikuwa na vituo vinne vya mtihani. Kwanza ni utambulisho wa wasimamizi wa zoezi lenyewe, utambulisho ambao ulifanyika tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya utangulizi kabisa kabla ya mtihani siku inayofuata.
Mimi naitwa Situ Muhunzi, muuguzi mbobezi, muuguzi mkuu wa jiji la Dodoma.
Wasimamizi wanajitambulisha hapa mbele ya umati wa wanafunzi.
Karibuni sana Dodoma. Kwa siku ya kesho nitakuwa msimamizi wa mitihani yenu. Mtihani ni wa kawaida sana. Kwa wale ambao tushakutana wodini, mtihani ni wa kawaida sana. Mnauweza, yani nyie mnauweza wote mtihani. Ila siri ya mtihani ni kusoma na kumwomba Mungu. Naamini kila mtu ana imani, si ndio eh? Leo katika kukesha kusoma, basi pia kesha kumwomba Mwenyezi Mungu.
Msiwe na hofu. Kuna tatizo la hofu linawafanya watu wafeli, kwa sababu maswali yenyewe haya, ukiangalia hata ile karatasi ya maswali, kwa sisi wakongwe tuliosoma zamani, tulikuwa tunafanya kazi night tukiwa chuo, yaani ukiangalia hakuna swali la procedure ambalo la ajabu kule.
Baada ya utambulisho huo, afisa TEHAMA anaanza kwa kutoa maelekezo muhimu kabla ya kuukabili mtihani wenyewe siku inayofuata.
Tunaanza na heading kwanza. Ni vizuri kusoma heading. Very important. Very, very important kusoma heading. Mimi nishawahi kunikosti kwenye interview heading. Kwa hiyo nakusisitiza na wewe usome. Kwa hiyo hapo umekuwa una shade hiyo candidate number. Kwa hiyo hatua ya kwanza utasoma instruction, hatua ya pili utajaza hizo herufi zako hizo. Sawa, examination number, kwa mfano examination center, training type pamoja na nini na chuo chako. Si viko viboksi vinne tumeviboresha, hii ilikuwa ya zamani.
Siku ya pili, kamera ya TNMC Habari haikupata fursa ya kuingia ndani na kupiga picha.
Viko sasa hivi viboksi vinne. Sawa eh?
Kutokana na taratibu na uzito wa zoezi lenyewe, hauruhusiwi kufanya lolote ndani ya chumba cha mtihani. Kamera hiyo ikaamua kupiga kambi nje ya chumba cha mtihani ili kusubiri watahiniwa watoke. Naam, mara baada ya masaa 4 ya kuketi kwa ajili ya mtihani, watahiniwa wakatoka nje na kamera ikawasogelea na kuanza kuuliza kile ambacho kimefanyika ndani ya chumba cha mtihani. Watahiniwa wanazungumza hapa kwa kutoa ushirikiano wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Pascalina Stefano, nimehitimu Chuo Kikuu cha St. John Dodoma. Tumekuja leo kufanya mtihani wa usajili wa leseni. Tunamshukuru Mungu, mtihani ulikuwa standard, umemeet area zote za competence. Yeah. Na muda pia ulikuwa unaruhusu. Tunamshukuru Mungu, tunaamini tutafaulu. Unaulizwa utafanya nini, mtu anakuja ana bleed, labda una wagonjwa wawili, kuna huyu ana bleed, huyu ana labda anashindwa kupumua, utaanza kumsave yupi? Kama hujawahi kufanya hivyo ni ngumu, huwezi kujua nita prioritize yupi.
Kwa majina naitwa Wilson Joseph Waule, ni muuguzi wa ukunga katika chuo cha Peramiho kilichopo Ruvuma. Ni kada ya diploma.
Unaonaje mtihani ambao
Mtihani niliofanya ni wa kawaida kama ukiwa na practice, maana vyote vilivyotokea kule tumevisoma, tuache uongo, tumevisoma na pia vinaonekana kabisa wodini. Kama umevipractice vizuri basi haviwezi kufutika na ndo mtihani halisi uliokuwepo. Hauwezi ukasema unataka kufeli ilhali au unataka kusema kwamba unataka kufaulu ilhali hujawahi kukatiza wodini. Hapana, ni vitendo tu vya wodini vile vyote tulifanya na ndio hivyo vilivyotokea. Kwa hiyo tunashukuru TNMC kwa kutugaia changamoto kama hii ndogo ndogo, ili hali itukumbushe sisi ni akina nani na jukumu letu ni lipi katika kada hii tulioipitia. Ndio, yote ni ya wodini yametokea.
Na cha kumshukuru Mungu, nilipomaliza tu chuo, make pale chuoni kwetu kuna hospitali ambayo ni kubwa tu, tumefanya kwa hiyo baadhi ya vitendo vipo kichwani, na nilipotoka pale kuna sehemu fulani nilienda kujitolea kwenye hospitali ya Ifakara Kansa ya Wasamaria Wema. Kwa hiyo ile pale inahusika na watu ambao wenye matatizo ya kansa. Napo maswali yamepia kutosha, tumekutana nao kwenye mtihani na amejibika vizuri zaidi bila changamoto yoyote na bila kikwazo chochote.
Sawa. Na unawaambiaje vijana ambao wako chuoni na wao wanajiandaa kuja kufanya mtihani huu? Wazingatie nini?
Wazingatie ile kuandika haraka ndo inahisi inasaidia. Pia practice ndo yani ile wodini, hiyo practical ya wodini ndo muhimu zaidi kwenye hiyo mtihani kuliko written ya kawaida ya darasani, kwa sababu maswala mengi yanatoka, lakini hamna sehemu ambayo utasema utaenda kusoma ndo uweze kuqualify. Kwa mfano, mnaambiwa mtu amefika anatokwa damu kila mahali, utachukua hatua gani ya haraka ya kwanza kumsaidia? Unaona eh? Sasa hii kwenye kufundisha moja kwa moja kwenye written, ukisema kwenye topic una refer, unaweza usipate, lakini ukiwa una participate mara kwa mara pale wodini, unaweza kuwa umeshuhudia kwa macho ukawa umeona kabisa, ndio, na ukaona na manesi wanavyofanya.
Kwa majina naitwa Ramadhani William. Nimetokea mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya Mbinga mji. Nimekuja Dodoma kwa ajili ya kufanya mtihani wangu wa leseni ya uuguzi na ukunga. Mimi natoa wito kwamba wadogo zangu walioko chuoni wa practice wanavyopewa nafasi ya kwenda clinical area kwa ajili ya majaribio, basi waweze kujifunza zaidi na watumie muda wao mwingi kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu maswali tuliyokutana nayo leo ni yale ambayo tuliyojifunza wodini. Kwa hiyo naomba wadogo zangu wakiwa katika clinical area waweze kutumia muda wao mzuri kwa ajili ya kujifunza zaidi procedure mbalimbali kule wodini.
Kwa mfano swali gani ambalo umekutana nalo kwa mfano kwa ufupi?
Kwa mfano mimi nilikutana na swali la management ya mtu mwenye severe malaria.
Ndio.
Lakini vile vile nimejifunza namna ya kummanage au kumhudumia mgonjwa mwenye CCF. Unaona? Kwa hiyo ningekuwa kama sikuweza kutumia muda wangu vizuri katika eneo la clinical area, nisingeweza kulijibu vizuri.
Kwa hiyo umetusua mzee.
Kwa majina naitwa Safina Mvungi, ni afisa muuguzi mkufunzi. Natokea Taasisi ya Afya na Sayansi Shiriki Dodoma. Kwenye zoezi hili la mitihani ya Baraza ya Uuguzi na Ukunga Tanzania ni msimamizi kiongozi. Tuna watahiniwa kwa ngazi ya diploma, kwa ngazi ya cheti, kwa ngazi ya diploma pamoja na ngazi ya degree. Na watahiniwa wote jumla walikuwa 849. Kama msimamizi mkuu wa mitihani hii, mitihani imeenda vizuri kabisa, hakukuwa na changamoto yoyote. Watahiniwa waliweza kufika kwenye kumbi zao kwa wakati na tuliweza kuwakagua wote kwa kushirikiana kama timu, na wote waliweza kufanya mitihani yao vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Kwa hiyo zoezi kwa ujumla limeenda vizuri, hakuna changamoto kubwa ambayo iliweza kuinterfere mitihani. Mitihani ilikuwa smooth kabisa, hakuna shida yoyote ambayo ilitokea.
Hivi ndivyo mtihani wa usajili na leseni ulivyokamilika hapa Chuo Kikuu cha UDOM. Zaidi ya wanafunzi 800 wameketi hapa na kufanya mtihani huu, na kati yao jumla wako 3099 ambao leo walikuwa wakiketi katika mikoa ya Mwanza, Mbeya na jijini Dar es Salaam, na kituo cha nne kilikuwa hapa Dodoma. Mtihani huu ambao unawakaribisha sasa wataalamu hawa kwenye kada hii ya uuguzi na ukunga mara baada ya kufaulu una tija kubwa, na TNMC inaweka mtihani huu ili kupima umahiri wa wanataaluma hawa ili watakapoenda kutoa huduma kwa jamii iwe huduma ambayo ni bora na salama. Na ndio kazi ya chombo hiki, na kazi hii imefanyika hapa kwa weledi mkubwa. Wewe mwenyewe umewasikia wanafunzi walivyozungumza umuhimu wa mtihani huu na katika kulinda afya ya jamii.
Kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, hapa jijini Dodoma, hii ni TNMC Habari.